Hivi hapo hapo imesha
Kwambia ndani hujuma zimejaa.
safi bwana, shwari eh?
Kumekucha eh?
Weekend tulikuwa wote of course.
Ah, weekend bwana ilikuwa njema. Ah, tulikuwa wote.
Tulikuwa wote, kwa hiyo wala kuna labda jana, lakini mambo najua ameenda vizuri.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo nilikutana navyo pia weekend hii asubuhi. Kuna yule ndugu yangu mmoja, sio kabila gani yule. Unajua asubuhi ameamka mapema sana. Akawa anafanya jogging. Sasa yeye ule ukimbiaji sio wa kawaida. Yaani
Akimbiaje?
unajua kuna makabila bwana, hivi vitu haviache tu.
Eh?
Ukimbiaji gani bwana?
Nakuwa akimbiaje?
Ile jogging kama vile unakimbizwa.
Inakuwa vita.
Akasababisha maafa unajua. Kwa sababu unajua akatupita pale vyu. Ah, inabidi watoto tuunge. Tukaunga bwana. Mbio mbio naye ibidi aanze kuongeza mwendo.
Nakimbia.
Ongeza mwendo. Bwana simama au tu hamna. Kuna nini huko unapokimbia?
Mazoezini nyie mpo vitani.
Hai kwa mazoezi. Mwisho siku tuliposimama wote, bwana tukagundua jamaa yuko mazoezini.
Mazoezini.
Kaambia bwana, haya mambo unajua kuna kipindi fulani tulipitia wimbi zito la panyarodi. Mbia bwana hii bwana bado imetuathiri.
Kajua tayari huko.
Ah, tukajua bado uko mlio huko. Sasa ile ya panyarodi 70% kwa mujibu wa tafiti ambazo zilikufanyika zilichangiwa pia na watoto ambao wapo barabarani bila uangalizi maalum.
Ah.
Wengine wakifanya shughuli mbalimbali ndogo ndogo barabarani.
Kweli.
Ukikumbuka juma lililopita katika pita pita zangu nilikutana na picha, gazeti la Nipashe pia walichapisha picha ile wakionesha watoto ambao wako mtaani, wako barabarani wakifanyishwa kazi. Ni kazi ndogo ndogo, biashara, wengine wanatumwa kuombaomba, wengine wakifanyaje?
Mama anakaa kwa mbali. Afu anaambia nenda kwenye gari pale, kaombe pale.
Kauze, nampa taki bidhaa kidogo, kauze wewe. Ukiona pale mtoto mdogo anakuja kuuzia kitu, yaani hata kama ulikuwa una nia ya kununua kwa mahitaji ya hicho kitu, unanunua kumuunga mkono yeye.
Kauze hizi karanga pale. Unaanza unamuunga tu mkono kwamba mtoto vipi tena?
Jamani mtoto wewe. Kumbe ni mbinu hiyo ya kijasiriamali ambayo sasa inaweza kutumika vibaya na wazazi. Wengine ni walezi.
Kama mtamuonea huruma tu mtanunua.
Utanunua. Sasa wengine sasa wamekulia kabisa barabarani.
Ah.
Yaani mtu amekuja barabarani akiwa mdogo mpaka sasa ameanza kupata walau rika balehe akiwa barabarani.
Ah.
Na ni hatari kwa sababu kati ya vitu ambavyo vinatajwa kwamba vinaweza vikasababisha matatizo makubwa ni ongezeko la kundi hili ambalo halimulikwi kwa kina kama ambavyo watu wengi wanalichukulia. Sasa kwa mujibu wa tafiti ni kwamba Tanzania inakabiliwa na changamoto hii kubwa ya kufanyisha kazi zisizo rasmi watoto, ikiwa ni pamoja na kazi hizo za kuuza bidhaa ndogo ndogo, kuosha magari, kuombaomba na shughuli zingine hatarishi katika barabara za miji mikubwa nchini. Ukifuatilia takwimu ambazo zinaonyesha takribani watoto milioni 5 wenye umri kati ya miaka 5 hadi 17 wanajihusisha na kazi za watoto upande wa Tanzania bara. Wakati upande wa Zanzibar ni 7% pekee. Hii ya Tanzania bara ni 26% ya watoto. Watoto milioni 5 wenye umri kati ya miaka 5 hadi 17. Kwa mujibu wa sheria za nchi, unajua chini ya miaka 18 wewe ni mtoto.
Mtoto.
Sasa hii tafiti ziliwahi kufanywa na UNICEF pamoja na shirika la kazi duniani ILO. Mwaka 2021 wakaja na takwimu hizo. Sasa ni takwimu za kushtua, ingawa tuseme kama nchi haikushtuka hivi. Maisha yakaendelea. Ndio ikatokea gari ya Panya Road.
Kipindi kile watu wanajiuliza, watoto wa nani?
Ikatokea gasoli nini Black Mamba.
Mbona ni anakaa ni wa kwetu huku huku mtaani?
Kule Tanga nalo ilibuka kundi gani sijui.
Sasa nyinyi kila siku si mnao, sasa tuna.
Makundi ya kila aina walio kutikisa, ambayo ukiangalia rika la vijana ambao wanahusishwa na uhalifu huo mitaani ni hawa ambao wapo kwenye kundi la watoto. Sasa utafiti pia ulio kufanyika pale Mbeya mwaka 2021 ulifanyika katika majiji kama Mbeya, Mwanza, Arusha na Dodoma. Tulikuwa tunaonyesha kuwa zaidi ya watoto 5732 wanaishi na kufanya kazi mitaani, ambao kati yao 4583 walikuwa wavulana na 1149 walikuwa wasichana. Na Dar es Salaam pekee nakadiriwa kwa watoto kati ya 3000 hadi 5000 wanaishi mitaani ama kufanya kazi mtaani, zile kazi ndogo ndogo za kuombaomba, kuosha magari na kuuza bidhaa ndogo ndogo. Utakuta wengine barabarani pale umepaki kidogo, umesimama kusubiri taa ziruhusu, utamwona anamwagia mwagia maji kidogo pale.
Shangaa tu gari yako ishapigwa maji kwa mbele.
Ah kaka.
Inabidi mwambie aoshe, akiosha ndo kazi tayari.
Anafutafuta pale, anapiga pata 200.
Anafutafuta mpaka 200 kake.
Na utafiti ule uliofanyika jijini Mwanza pia ulihusisha watoto mitaani wenye umri kati ya miaka 10 hadi 17 ambao walibainika kuwa asilimia 50.04 ya watoto hao walihusika na kuokota chupa au mabaki ya chuma chakavu, wakati asilimia 23.7 walihusika na kuombaomba au wizi mdogo mdogo ule kunyofolea nyofolea vitu. Wamesimama hapa wanakupangusa wenyewe, anakwambia pangusa. Simama kama hujaguswa vile, lakini tayari vitu vishaenda.
Shaibiwa.
Na asilimia 14.5 walisaidia ama kushiriki katika biashara ndogo ndogo ambazo walikuwa wanatumwa, sio zao. Kuuza chakula kidogo, peleka sio nini nini. Na asilimia 11.5 walijihusisha na biashara ya ngono kwa pesa. Sasa hii ni Mwanza na hii nilikuwa mwaka 2021 kwa mujibu wa takwimu hizo. Lakini pia zaidi ya asilimia 89 watoto hao hawakuwa wamekamilisha elimu ya msingi. Huku takriban asilimia 47 wakipata kipato cha chini ya shilingi 2500 kwa siku kwenye kujishughulisha kwao. Umeelewa sasa huo tatizo lilipo hapo? Asilimia 89 hawajafanikiwa kuhitimu hata ile elimu ya msingi.
Msingi.
Na hata wale wanaona wanapambana kazi unaotuma, lakini kwa siku wastani wa mapato yao ni kiasi cha chini ya shilingi 2500, chini ya $1 kwenye kundi la umaskini hilo. Na tupo tunaishi nao, tunawachukulia poa, na kuna mwingine anawawaza kabisa. Akiona jambo lake, mkawatafute wale madogo pale, waleteni hapo, bebesha tofali hao.
Kuna maeneo ni vibarua cheap. Baadhi ukiwapa tajirojero tu hapa wanabeba hapa kila au hapa chakula hapa mchana wanabeba kufanya kazi nzito.
Kila jerojero, kila bukubuku. Ndio anaambia tumtalala hapa.
Hapa mtalala hapa.
Kwa hiyo ni changamoto na sababu kubwa ambazo zimetajwa pia kwenye ripoti mbalimbali ambazo zimewahi kufanyika kwa maana ya tafiti ni umaskini. Umaskini. Sasa nikapita pita pale.
Ndio.
Bahati nzuri nikawa nimewatafuta sana, unajua ngumu sana kuongea nao watoto wenyewe.
Wale ni ngumu. Ngumu kuwapata.
Ngumu, lakini bahati nzuri jana usiku nilifanikiwa kumkuta mmoja pale. Njoo tuongee kidogo. Sababu yeye tayari amekuwa barabarani kwa muda mrefu, amekuwa mzoefu, ingawa bado hajafikia umri wa kutoka kwenye utoto. Bado chini ya miaka 18. Lakini barabara imemkomaza haraka kiasi kwamba akisimama na mimi hapa anaweza kaisi kama mtu na brother yake, kumbe mimi mjomba wake kabisa.
Mjomba wake.
Tumsikilize kidogo mmoja kati ya watoto ambao wanapatikana mtaani.
Nikatoka Rusumo pale. Rusumo si unajua mpakani pale kuna malori kibao na kuna boda pale. Sawa. Ndio sehemu niliyozaliwa mimi. Sawa. Unaona? Pale hivi nikatoka nikaenda hapa hapa hivi barabarani hapa hivi. Sasa kuna sehemu anapaki malori mengi sana nalala pale kila kitu show. Hapo nilipofika hapa nikaomba lift kwa mabaza. Nikadantia chuma. Nikatembea hadi kama nimekaa sana. Nikatoka hapa nimepiga sana kazi ngumu ngumu baza, yani nimeendesha toyo ile hapa la punda ile hapa toyo. Sawa. Nimeendesha ile hapo toyo. Nimetoka hizo mishe mishe hizi hapa. Nikakaa stendi, nikaanza kupiga kazi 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 kazi. Nakutana na Dula, anaitwa Dula, mdogo tu kama mimi hapa hivi.
Pale pale Kahama.
Pale pale kama. Nikakutana naye, nilipokutana naye, yeye alikuwa na kampuni moja inaitwa Stable. Nikaanza kupiga piga naye misha, alikuwa anaosha, sometimes anapiga show nini, ana ufundi fundi wa hapa.
Magari.
Magari ya. Anapiga maservice yake. Unaona basi. Nikaachana naye. Nikazamia gari. Bado chali, yani bado yanki. Jinsi ilivyokuwa. Mimi nilizamia gari imepaki. Na mtu pala hamna. Nikaingia kwenye chassis pale. Unajua zile chini yani.
Ya basi.
Mgongo yani kitu inayobeba ya hapo na ni basi lote ile hapa yani boti lote. Nikazamia kwa hapo. Sijua pale hivi mazingira show. Ya nikaishi nao chombo hadi da. Chini ya gari hadi da. Sawa.
Kuchoka uwezi sikiliza pale, tunakaa kwa kujilinda sana, kwa sababu unajua hii hapa sehemu sio nzuri. Lakini kuna sehemu za kukaa kabisa unalala yani. Isipokuwa bamzi tu ndo zinakuwa zinakuumiza. Kwa hiyo gari ukipiga bamzi gari lazima zikuumize. Unajua zile pale. Nikatembea hadi Bongo nilikuwa
Hivi just sijai kupataga picha halisi ya wanavyokaa kwenye gari, anasema kwenye chesi
Si. Kaka.
kama hadi da.
Vijana wana hatari hao. Kuna mmoja aliwahi kukamatwa, kuna kipindi kuna mmoja aliwahi kujaribu kufanya hivyo lakini safari imefika nusu, yani karibia nusu. Bwana kuchimba dawa, kuchimba dawa. Dereva kuchungulia chungulia pale kukagua kagua, unajua mambo.
Kama kwa kuna
Kama vile mguu wa mtu ule. Akamchomoa pale. Wewe vipi? Oh, umeenda da. Ni hawajui. Kwa sababu kuna maeneo ambayo mtu anakaa ambayo kwa kawaida huwezi kufikiria kama kuna binadamu ata lami hii yeye kaeka mgongo hapa yani.
atakaa mtu kwenye safari ndefu kama hiyo. Safari ndefu kama hiyo sasa
Safari ndefu masaa 13, 12.
tayari.
Hatari kweli kweli.
Ni balaa. Unajua tatizo la haya matatizo tunahisi ni ya watoto wa fulani.
Tatizo la matatizo.
Haya matatizo
Yaani tatizo
Sasa kweli ni tatizo hili.
tunahisi ni ya watoto wa fulani, na hawa watoto huwa tunawatolea mifano pia. Tukiona watoto wetu tunaambia, si unaona yule wale pale. Ukishachukua tatizo ukalisakizia mahali hautalimaliza.
au baby, yani ulivai kwa lugha nyingine.
Haulivai. Lakini pia kiini ambacho bado ni tatizo kubwa sana, chanzo kikubwa sana ni familia.
Na ndo msingi wenyewe.
Familia.
Ndo msingi wenyewe.
Watoto wanakimbia manyanyaso kwenye familia, wanakimbia vipigo, wanakimbia baba na mama hawafanyi vizuri.
Juzi nilikutana na dogo mmoja kabla tujaenda kusikiliza sauti nyingine hapo nje hapo, anauza mayai. Yeye amekuwa rafiki yangu sana, japokuwa nakutana naye mara chache, lakini huwa nikitoka sana mitaa hapo nje nakutana naye anauza mayai. Nikamuuliza tu, wewe mbona kama mtu wa mkoa fulani umekujaje huku? Ndo akananipa hizo stories za yeye alivyokimbia, sema mimi nimekimbia kuchunga ng'ombe. Mzee aliniambia niache shule, akaniachisha, akaniweka kwa ng'ombe, kuchunga ng'ombe. Nimekaa nikakimbia. Na nimekuja mjini huku sasa hivi. Nikamuuliza utarudi? Akaniambia yani bro, mimi sirudi mpaka nifanikiwe. Ni mdogo, anauza mayai ya kuchemsha. Akaniambia sirudi. Nikamwambia mzazi, akaniambia mama najua analia lakini mimi siendi. Akaniambia mzee na mama walishatengana. Kwa mimi nikabaki na mzee. Sasa mzee ndo akaona mimi ndo mfanyakazi, akawa akanikisha shule, akanipa kazi ya kuchunga ng'ombe. Akaniambia brother zangu wawili wenyewe walishindwa, mmoja akakimbilia Burundi, mwingine sijui kaenda wapi. Anasema mpaka sijui, lakini mimi nimeamua nikimbilie da, nimekuja hapa kuna rafiki yangu ambaye nimempata. Tunakaa kwenye geto lake, tunalipa 15,000 kwa mwezi, tunachanga. Yeye anauza hizi nini hizi kashata na chai, kahawa kahawa, mimi nasambaza mayai, tunakutana jioni. Anambia mimi sirudi.
Ase,
Mdogo sana, kila siku nakutana naye, akashakuwa rafiki yangu sasa hizi, ndio story zake hizo kuongea naye.
hicho kisa chako kinanikumbusha moja kati ya vitu ambavyo niliwahi kujifunza zamani kidogo kupitia simulizi ya mzee mmoja ambaye sasa hivi ni mzee, lakini alipokuwa kijana yeye mzee wake alimfundisha kwa vitendo. Kumbe siku moja alimuona huyu kipepeo akizaliwa. Unajua kipepeo kabla hajazaliwa anakuwa kama kiwavi. Sasa yeye kwenye bustani wakati anaangalia hivi, bahati nzuri akamkuta akipitia sasa ile process ya kuzaliwa, kwa maana akijitoa kutoka kwenye ile gamba lake la kiwavi ili kuruhusu mabawa yafanyaje yatokee aruke kwa mara ya kwanza. Kwa sababu nilivyoshuhudia ile nikawa busy sana, kwa makini sana. Kumbe mzee ananiangalia. Ananiangalia, anakausha tu. Sasa nikawa naona yule anavyohangaika yule kipepeo pale. Baadaye nikaamua huruma ikaniingia kama akiwa mdogo. Alipopata huruma akaamua kwenda kumsaidia. Kama yani kwa nalisi kama amenasa hivi.
Amenasa.
Kwa hiyo akaenda kumsaidia kumtoa yale mabawa. Kwa badala ya kipepeo sasa kuzaliwa, yule kipepeo akafa. Yaani tafsiri nyingine ni kuwa Process ile ya kuzaliwa kwake haikukamilika. Kwa hiyo alivyoanza kulia, mzee wake akamwambia sasa hii ina maana kubwa lakini hautoelewa sasa hivi. Kuhusu process muhimu ambayo wakati mwingine mzazi analazimika kukaa pembeni kukuruhusu ukue. Kuruhusu ukue.
Sawa sawa.
Lakini sasa hii inatumika vibaya sasa.
Natumika vibaya.
So kwa umri kama huu ambao wanasema sasa hivi anakuja kupambana ili afanikiwe bila muongozo wowote, ni hatari sana.
Napambana afanikiwe mdogo bila mwongozo.
Tumezungumza na wananchi. Bwana, hili tatizo bwana limekuwa la kijamii, unaonaje?
Walionaje? Hawa hapa wananchi wenyewe wakielezea.
Tuwasikilize kidogo.
Samuel Mputa ni mwendesha bodaboda njia panda chuo kikuu hapa.
Kwa jina anaitwa Julius Samuel Mputa, ni
Mwendesha bodaboda njia panda chuo kikuu hapa. Sielewi wale watoto hawana wazazi au wana wazazi. Sawa. Na kama wapo wazazi, wanafikiria nini hawa watoto wakana zagazaga kwa kuombaomba? Eh? Na wakati vijana wale ukiangalia ni wadogo sana, wanastahili wawepo shule. Sawa, wapate elimu ambayo itakuja kuwasaidia kumsaidia yeye mwenyewe baadaye. Si ndio? Nazungumzia eneo la ili hapa Ubungo, hususan sehemu hapo kwenye traffic light hapo. Kwenye mataa hapo darajani. Wale watoto mtakuta mpaka usiku wamelala foleni. Sasa hivi hata ukienda sasa hivi utawaona. Eh? Wanazagazaga. Yaani ni kitu kwanza ni aibu. Alafu ukizingatia ile unajua ni barabara kubwa sana. Kwanza zile sehemu wanazolala zile na kukaa kaa ovyo ni hatarishi. Kuna wakati mwingine magari yanakosea yanakwenda kuvunja mpaka nyavu pale. Wanaweza kupoteza maisha pale. Kwa sababu ile sio sehemu ambayo ya kukaa pembeni, ile ni sehemu ya magari inayopita magari ya kila aina na madereva wenye akili zao kama za kila aina. Sawa? Gari inaweza ikakosea kwa bahati mbaya tu, ikaenda ikawazoa wale, tayari ni shida, ni tatizo kubwa tayari. Na hii yote sijui wana mawazo gani hawa wazazi wao. Hata kama ni hali ngumu ya maisha, huwezi kumtumia mtoto ule ambaye anatakiwa asome, wewe ujimfanyishe biashara tena ya kuombaomba. Hiki kitu akiingia akilini, ataomba mpaka lini? Na yeye anazidi kukua, manake harudi utoto, anakuwa yule. Kwa mazingira haya anayokuwa nayo yule, mwelekeo tayari anaweza kuwa ni mtu hatari. Sawa? Kwa sababu kwa maisha ambayo anaishi, anaona anaishi maisha ambayo sielewi kabisa. Anaingia kwenye tamaa nyingine nyingine zinazomfanyisha anaweza kufanya uhalifu.
Kuna swala la wazazi, lakini pia swala la watoto wenyewe. Ukienda pale ukijaribu kuongea na mtoto mmoja mmoja, utagundua wengine wametoka Morogoro, wametoka Mbeya, wametoka mbali. Kwa hiyo unakuta ni watoto wanatoroka nyumbani kwao, yamkini kutokana na mazingira magumu ya maisha, lakini pia ni malezi yanachangia. Na hao wengine wanatoka hapa Dar es Salaam. Kikubwa zaidi ambacho nafikiri kinachangia ni ugumu wa maisha, kwa sababu wengi wao ukizungumza nao unaona wametoka kwenye mazingira fulani ambayo sio rafiki. Hilo ndio tatizo kubwa hilo.
Yaani kwa watu wengine ni sio sawa, sababu kutokana na ugumu wa maisha na familia zilizotokea, labda wengine ni yatima, wazazi wao walikufa, wakaachwa katika mazingira magumu, labda waliachiwa mali wakadhulumiwa ndugu zao, kwa hiyo wengine wanajiingiza kwenye mambo hayo. Ila mtu anaweza akaingia kwenye mambo yale kama familia yake bado ipo na wazazi wake wapo, wanaweza kutafuta. Wanaoingia mule mara nyingi ni wale yatima au wengine wametelekezwa na wazazi wao.
Hiyo ndio cha msingi.
Mtaa unatisha kaka.
Sisi ambao wazazi ambao mko pamoja, fanyeni yote kwa yote, lakini huyu mtoto asiathirike, asiondoke akaenda huko.
Siangukie huko.
Wenyewe ndio mmemleta duniani, basi hakikisheni hapati madhara, na shida itakuwa kwenu bana. Sawa, hiyo ilikuwa ni Lenzi kutokea hapa. Sisi tukirudi tutakuwa ni muda wa habari za biashara, lakini pia utapata ngenga za siasa na mengine mengi ambayo tumekuandalia kuelekea 3 kamili za asubuhi. Endelea kuwa na sisi, maoni yako ni muhimu kweli kweli. Nimeona maoni ya rafiki yangu huyu anasema kutokea YouTube kule, anasema anaitwa Rasi Sanli Zedon, anasema kutoka Mazimbu, Morogoro. Wajumbe, huu ndio muda wenu wa thamani, msituangushe katika hili. Ikija hongo msifanye makosa, ila rungu lile lile.
Pia Ronald Kirowa anasema hi morning guys, mbona siku hizi kutoka nchini Uganda tumepata pia maoni yako. Asante, tafanyia kazi hilo ambalo.